Naam, moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba la Nyankumbu Stadium Geita, mkoani Geita kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja raundi ya 15 Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea hapa kwa siku ya leo, na matangazo haya utayapata popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Tupo live. Mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kuhakikisha kuwa wanasapoti timu yao kwa ajili ya kupata alama tatu ili kutinga alama tatu kwa ajili ya kujisogeza na kujiweka vizuri katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukiangalia katika upande wa jukwaa la Geita Gold, mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kusapoti timu yao. Vivyo hivyo mashabiki waliosafiri kutoka Tanga kuwafuata wagosi wa Kaya Coastal Union wamejitokeza kwa namna yake kuhakikisha kuwa wanasapoti timu zote kwa pande zote mbili. Ni mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara raundi ya 15 ikiwa ni wamekutana hapa Geita Gold FC dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya wakikichapa hapa. Nikusii endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange wa siku hii ya leo. Kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Lakini sio mtanange tu, bali utaweza kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani za Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania kupitia hapa hapa Henge TV. Kwa siku ya leo tunakuletea mtanange huu mubashara tukiwa hapa katika dimba la Nyankumbu Stadium, wenyeji Geita Gold FC wakiwakaribisha wagosi wa Kaya Coastal Union raundi ya 15 Ligi Kuu Tanzania Bara. Mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kusapoti timu zao kwa pande zote mbili, timu zikiwa uwanjani kwa muda mchache huu zikiwa zinafanya warm up, mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kujiwekea sawa katika kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika zote hizo dakika 90, dakika 45 kipindi cha kwanza na dakika 45 kipindi cha pili. Matangazo haya utayapata moja kwa moja kupitia hapa Henge TV. Ungana nasi popote pale ulipo na utaweza kujua nini kinaendelea katika dimba la Nyankumbu Stadium. Katika upande wa Geita Gold, ukizungumzia katika kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup, walicheza hatua ya 16 na Mbuni FC na kuibuka na ushindi wa bao 1 na kutinga hatua ya robo finali. Ndio timu ya kwanza kutinga hatua ya robo finali kombe la shirikisho la Azam. Vivyo hivyo katika upande wa Coastal Union walicheza na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Mkwakwani Tanga na kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kutinga hatua ya robo finali, ikiwa ni timu nyingine tena zilizotinga hatua ya robo finali ikiwemo Young Africans, Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, Kagera Sugar, Polisi Tanzania, Azam FC ni timu ambazo zimeshinda pamoja na Pamba ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza, nayo imetinga hatua ya robo finali kombe la shirikisho la Azam. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea hapa katika dimba la Nyankumbu, wenyeji Geita Gold wakiwakaribisha wagosi wa Kaya ama Coastal Union, na matangazo haya utayapata popote pale ulipo. Unaweza kudondoshia komenti yako hapo fupi ya kuweka utabiri wako, nani ataibuka mshindi kwa siku hii ya Coastal Union ama Geita Gold ambao ndio wenyeji, nani ataibuka kifua mbele? Coastal Union wataenda meno 34 yote mbili nje Tanga, ama Geita Gold watabaki meno 34 yote mbili nje katika dimba hili la Nyankumbu Stadium? Hilo ni swali la kujiuliza popote pale ulipo, na majibu yatapatikana ndani ya dakika 90 zote, dakika 45 kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili. Timu zote zinakutana zikiwa na historia ya ushindi, zimefanya vizuri katika kombe la shirikisho hatua ya 16 zinakutana katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa siku ya leo, kuonyeshana makucha, nani mbabe dhidi ya mwenzake. Haya yote utapata kuyajua kupitia hapa Henge TV. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Prediction lineup ya kikosi cha Geita Gold FC dhidi ya Coastal Union ama wagosi wa Kaya katika uwanja wa Nyankumbu. Namba 1 ni Kalamba ambaye ni golikipa wa kikosi cha Geita Gold. Ninamuona Kameta Ali Yunsele, kijana ambaye ametokea Young Africans. Nyoso namuona Kevin Yonda ni kijana ambaye ametokea Polisi Tanzania, amepita Young Africans. Anakuwa namuona Chilo Nation Kagoma Mpole, Ayubu Lianga, Kikosi Ilianga ambaye ni ndo captain wa kikosi cha Geita Gold Kadiliko. Katika upande wa substitution na mwana Homen ambaye golikipa namba 2 wa kikosi cha Geita Gold Masota, na mwana Chikola Lucian, na mwana Plus, na mwana Hasani Mahadhi Maka pamoja na Manyasi. Hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa na mwalimu kuivaa Coastal Union ama wagosi wa kaya katika dimba hili la Nyankumbu Stadium, ikiwa ni raundi ya 15 ligi kuu Tanzania bara. Vivyo hivyo katika upande wa Coastal Union, kikosi kilichoaminiwa na mwalimu kuwavaa Geita Gold katika dimba hili la Nyankumbu, na namba 1 ni Muhammad, namba 2 Hamza Salum, namuona Kitenge Musa Victor, namuona Ambrose Sopu, kijana ambaye alichukua mchezaji bora chipukizi msimu uliopita, kijana ambaye anafanya kazi kwa uzuri na kwa usahihi zaidi. Namuona Vincent Haji Ugando pamoja na Gustafa katika upande wa substitution. Namuona Chuma, namuona Kiata Mtenje Chiga, Semtawa, William Prince Chambo pamoja na Benedicta. Hicho ndicho kikosi ama line up prediction ya kikosi cha Coastal Union kitakachowavaa Geita Gold katika dimba la Nyankumbu, ikiwa ni raundi ya 15 ligi kuu Tanzania bara. Na matangazo haya utayapata popote pale ulipo, hata ukiwa Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Cha muhimu tu subscribe na kisha bonyeza hilo neno subscribe, na utakuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange wa siku hii ya leo. Ukisha subscribe basi bonyeza hiyo neno ama bonyeza alama hiyo ya kengele ili uwe kwanza kupata notification pindi tutapokuwekea taarifa mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa na matangazo mbalimbali utayapata kupitia Hinge TV. Timu ndio hivyo zikiwa zinajiandaa kuingia katika uwanja kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, na sisi tupo hapa kuhakikisha kuwa unakipata chochote kinachoendelea katika dimba la Nyankumbu. Simulizi za sauti zitatoka hapa katika dimba la Nyankumbu, popote pale ulipo zitakufikia wewe mwana soka, mwana kabumbu pamoja na mwana michezo, popote pale ulipo, matangazo haya utayapata. Na nikusihi sana, unaweza kuweka komenti yako hapo fupi, kuweka utabiri wako mfupi, nani kuibuka mshindi, nani kujizulia alama tatu ama kugawana alama moja moja katika dimba la Nyankumbu, aidha Geita Gold FC ama wagosi wa kaya Coastal Union kwenda huko Tanga wakiwa na furaha, ama Geita Gold watabaki na furaha katika dimba la Nyankumbu Stadium kwao na kujivunia uwanja wao wa nyumbani. Yote haya tutaweza kuyajua ndani ya dakika 90 zote, ya kipindi cha kwanza dakika 45 na kipindi cha pili dakika 45. Dakika 90 zikitamatika, nani ataibuka mshindi itaweza kujulikana, mbivu na mbichi ni ipi yatajulikana hapa hapa. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa umefanya jambo la muhimu na jambo poa kabisa. Na tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja muda si mfupi mara baada ya timu zinapokuwa zinaingia hapa uwanjani katika dimba la Nyankumbu Stadium, mwenyeji Geita Gold dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union, raundi ya 15 ligi kuu Tanzania bara.